There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, Katana amekuwa DCI, hakuna mpishi wa chapati. Katana, Katana amekuwa askari, hakuna mpishi wa chapati. Waiter, waiter amekuwa OCS, hakuna mpishi wa chapati te. Hey, my people, how are you good people? Mumeshindaje? By the way, kama kuna watu wazuri ndani ya familia ya timu Senior Dave ni fans wa Senior Dave. Yaani imetafutwa, yani mpaka mtu amenitumia Facebook account ya huyu Katana, kumbe ni mpishi wa chapati. Jamaa kumbe kwa Facebook anapika chapati, anaonyesha umaarufu wa kupika chapati. Jamaa anafanya kazi kwa hoteli, anafanya sometimes kama waiter, sometimes anapika chapati. Ai, Katash. We, hii ni Kenya, hii ni Kenya ya Kasongo. Usije ukajifanya, usije ukadanganya watu wa kuwaraghai in any way. Unaweza ukadhani kama ndio umesha danganya na ikaisha, lakini ndio utatafutwa, utajaribu kukimbia shimo lolote lile, lakini utatolewa ndani mpaka kieleweke. Watu wangu hapa kimeeleweka, kimeeleweka mpaka timu Senior Dave walioenda huko wameconfirm kweli OCS alikuwa amekodisha huyu mjamaa Katana, hakuje hapa kudanganya kuwa yeye ndiye anaweza akazungumza na wao. Maanake you know that conversation ambayo walikuwa nayo from the beginning ilikuwa OCS hayuko, ametuma representative mwenye anaweza akawa handle akina DCI Fred. Kumbe huyu mjamaa alikuwa ni mtu wa kukodishwa. Na hapo sasa ndio unajua sometimes mimi I really wonder. Let me just say that because you know I normally say kila wakati watu wengi hapa ni wapenzi watazamaji, lakini kila mtu anaweza akaangalia na akaona mambo kivyake. That is the reality. Manake watu wengine mpaka wameshangaa. Nimeona mtu mwingine ananiuliza, "Hey jameni, hizi picha mmetoa wapi?" Picha ziko. Jamaa hapo mpaka kwa Facebook anapika chapati kabisa. Iko ni mtu mwenye sahi asajulikana, asaeleweka, amejulikana vizuri. Ni mtu mwenye ameeleweka kabisa kile kitu ambacho anakifanya. Mtu mwingine ana question, you know, watu wengi ndio nawaambia watu wanaangalia na kuona mambo njia tofauti tofauti. Mara wengine wanasema huyo alikuwa ni DCI anafanya kazi chini kwa chini tu, ni ile tu anajifanya mpishi wa chapati, lakini ni mtu wa kufanya upelelezi. Wapi? Uongo. Hata Senior Dave wameandika hapo kwa channel sasa hii, they have confirmed huyo jamaa alikuwa amekodishwa. Na mimi niliwaambia kama mnaweza yule mtu mwenye alikuwa anafuatilia video zangu vizuri anaweza akatestify this. Niliwaambia mimi kuna mtu ambaye amenipatia fununu na ilikuwa ni ya kueleweka na ya kuaminika. Kile kitu ambacho kilikuwa kimepangiwa Senior Dave ni apelekwe huko Lamu, from Lamu apelekwe Somalia. And that was the deal of OCS Kibunyashi. Hiyo ndio deal ambayo alikuwa nayo, lakini hiyo deal ilifika huko ikatibuliwa. My people, yani the way Mungu anafanya mambo, it's in a very, very special way. Adui anaweza akajidai, Adui anaweza akajipanga, akaona amepanga kila kitu kimeiva, lakini Mungu anasema hapana, anapangua everything. Haitakuwa hivyo vile adui anadai. Mungu ndiye muweza yote, Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu. Sisi wenyewe tunapanga tu tunafanya, lakini mwenye kufanikisha mipango yote is none other than our creator. So OCS atajaribu tu, atang'ang'ana. Amepanga ndio yote from all the way from Nairobi yametipuka. Ameenda mpaka Lamu, bado hivyo hivyo Lamu pia kumetipuka. Hey, OCS sasa ni mbio. OCS ni mbio. Ni mbio kutoroka the same way vile Charles alitoroka. It's the same way saa hii OCS sasa anakimbia. Manake sasa ile mambo yenye ilikuwa ishajulikana. Saa hii mambo yameenda viral. Yule OCS si yule OCS mwenye alitoka Nairobi. Yule OCS mwenye alikuwa ile police station ya Lamu. Maana wale ndio walishirikiana na huyu OCS mwenye Kibunyash, wakawa na connection na yule OCS wa ile police station ya Lamu, wakarent, wakamkodisha huyu Katash, Katana, Agwaita, Akuk wa chapati. Sasa wakati yule OCS wa Lamu amejua kweli ile siri imetoka, jamaa amekimbia, jamaa ametoroka mbio, ameenda Somalia. Mimi hapa ninacheka na ninafurahi, ninawaambia wacha hiyo mambo iwatipukie hivyo vile imetipuka. Manake sasa hapa ndio tutajua ukweli na uongo, ndio tutajua mbivu na mbichi. Na by the way, even the government inafaa isikilize haya mambo vile yanaendelea, and the government wanafaa kumshukuru sana Senior Dave, manake amesaidia mahali pakubwa sana. You never know hawa watu vile wanakaa hivi, manake they have a connection with Somalia. You never know what they were planning to do in this country. Lakini sasa mambo yao yametipuka. Unaona sasa yule OCS wa ile police station ya Lamu amekimbia, ameenda Somalia. Manake amejua already amejulikana. Na zile siri zenye walikuwa nazo zizajulikana. Sasa sisi tupaki hapa tuendelee kuimba na kushukuru Mungu. Manake yale mambo ya ile mipango ya adui imeshindwa. Kwani mwafikiria Mungu ni nani? Kwani mwafikiria watu wanapokuja hapa tunasema kila wakati tuombe, tuombe, tuombe si tuombe timu Senior Dave, let's pray, let's pray. Kwani mtu anaona kama tunafanya kazi ya kuosa nguruwe? Hakuna. Yule Mungu ambaye tunamuomba ni Mungu ambaye anafanya mambo hata yale yenye unaona ni kama hayawezekani, yanawezekana. God is good. By the way, this time round Senior Dave ametoka mdomoni mwa simba hivi kidogo, manake tadiri ilikuwa imeiva, lakini Mungu angekubali hayo, manake kuna kazi ambayo bado Senior Dave inamungojea. There is something ambacho Mungu amekiinvest ndani ya Senior Dave ambacho bado hakijaweza kuisha. So it was not the proper time ya kumchukua Senior Dave, bali the proper time ya kumchukua OCS na kumkimbiza mwingine. Amekimbia mpaka amekimbia ameenda Somalia. But now kile kitu ambacho kimepakia ni kufanyia that police station ukaguzi na ugunduzi ili iweze kugunduliwa wako na something which is hidden there. Hiyo ndio nakuja nayo on the next episode. And my people, by the way, it's good also kuangalia watu hawa, watu ambao wana analyze. We have a lot. Hata Senior Dave tunamsaidia a lot. Angalia sasa, hata wao ndio wamekuja kugundua, oh, kumbe hii ilikuwa ni mchongo, kumbe hii ilikuwa ni deal. Imagine wangeangamilia hapo hapo without knowing. By the end, si makosa yao, kwa sababu wewe umeenda into the correct office, the correct office of the OCS.
Umeomba kuonana na OCS. OCS amekuambia saa hii niko busy, I'm fixed. Lakini chochote kile unataka kuongea na mimi, ongea na mtu fulani ako mahali fulani. Wewe utajuaje huyo ni nani? Kumbe it's the deal. Wewe huwezi jua. So makosa sio ya DC Fred, sio ya Officer Dennis. Lakini tunashukuru Mungu, maana hayo yote ambayo walikuwa wamepanga yamejulikana. My people, mimi kile kitu ambacho na insist, tusiache kuomba. Let's continue praying. Haya yote yataisha. Haya yote ni kwa muda tu. It's just for a short period of time and everything itakuwa imeisha. God bless you. Mungu awabariki. Lakini Katana, wacha aende aendelee kupika chapati bwana. Mimi nimemuona ni jamaa anajiadvertise Facebook akipika chapati. Ni jamaa mwenye anajienjoy tu na mambo yake tu kibinafsi tu. Ni vile tu waliona hawezi akajulikana. Kumbe hey, the network is very high. Hiyo inashika network vizuri sana. Watu wangu mbarikiwe, Mungu awabariki. Tukutane on the next video. Kuna some survey ninaendelea kufanyia that police station. I will come with all the evidence concerning that police station. Mbarikiwe.